Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie, kuna mtu anaweza kuja kanisani akaombewa akafunguliwa vizuri akaenda nyumbani, lakini kwa sababu iko tabia ndani kwake inayotenda kazi, atakapofika kule nyumbani atayasahau yale ya kanisani, ataingiza ile tabia yake. Atakapoingiza ile tabia yake, shetani atavuta, anapachika pale pale, anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuchoree mfano mmoja. Umekuja ibadani, haleluya, wameomba maombi, wameomba maombi, tumepokea nguvu za Mungu, tumepokea uwezo wa Roho Mtakatifu, umepokea, umebubujika. Alafu unatoka ibadani unaenda nyumbani. Haleluya. Unapofika nyumbani unakuta watoto hawajaoga. Unapofika nyumbani unakuta dada hajapika. Unapofika nyumbani unakuta geti lako halijafungwa. Umejiwekea sheria, geti ikifika saa 1 lazima lifungwe. Pale pale geti yote, huyo mbwa aliacha geti langu wazi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Nguvu ya tabia.
Roho Mtakatifu anaendelea kukaa. Roho Mtakatifu anaendelea kukaa. Unapoingia ndani unamkuta dada amepika. Ndio amepika manini. Hizi ni unainua ile, unaanza kukereka, hasira inaingia. Yaani yote yale ambayo umetoka nayo unayasahau hapo hapo. Tutakutana Ijumaa kama ulikuja Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliyeivunja ile nguvu au ule uwepo wa Roho Mtakatifu uliotoka nao ibadani ni nani?
Mimi mwenyewe.
Umetoka ibadani zako vizuri, umefundishwa neno, umepokea neno, haleluya. Unaenda nyumbani, unapofika unafungua simu yako tu unakuta mambo unaliendelezea hapo hapo. Yaani unaliungia hapo hapo. Hauchelewi hata dakika 5 kwamba hebu ngoja nimshukuru Bwana Baba. Hapo hapo unaungia. Aliyeipoteza nguvu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Umetoka ibadani vizuri, umefika umepanda zako gari, umekutana na mtu humjui alikuwa anatoka wapi, alikuwa anaenda wapi. Dada mambo, nasema yes, maombi yamejibiwa. Yaani unaliungia wapi? Yaani hausubiri hata dakika 2. Haleluya.
Asante Yesu, umeniona.
Yaani hapo hapo unaliungia hapo hapo. Aliyeipoteza neno ambalo umefundishwa ibadani ni nani? Aliyeipoteza nguvu ambayo umefundishwa ibadani ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoliungia hapo hapo, shetani naye anakuja anakaa, anasema karibu. Headmaster wangu aliwahi nifundisha jambo moja ambalo linaishi kwenye maisha yangu mpaka leo. Aliwahi nikuta nimelala kitandani bwenini. Akaniuliza, mbona umelala? Nikamwambia ninaumwa. Mimi nilikuwa nacheza mpira sana. Akaniambia kule uwanjani wanakusubiri, lakini wewe unasema umelala unaumwa na hauwezi kwenda kucheza tena. Sasa sikiliza nikufundishe kitu kimoja. Unapoona malaria inakuja mwilini mwako, iambie ondoka, mimi naenda kufanya mambo yangu, usikae, sikutaki. Haleluya. Yaani utakaposimama unasema ondoka, ninaenda kufanya mambo yangu, utafanya mambo yako. Lakini ile malaria itakapokuja unasema hivi, ngoja nijifunike shuka, niongeze na blanketi, niweke na kitenge kichwani, niweke maji ya baridi miguuni. Yeye inasema asante, asante, asante kwa ukarimu, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu unafaa, nitakaa kwako daima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni kwa sababu gani umeikaribisha wewe? Kuna hali kwenye maisha yetu tunazikaribisha wenyewe, zinakaa kwenye maisha yetu na zinakaa milele. Haleluya. Ni kwa sababu wewe umeipa kipaumbele kwamba mimi ni mke wa mtu, lakini mchepuko ni lazima. Kwani aliyekuloga ni nani? Si umejiwekea mwenyewe? Mimi ni mume wa mtu lakini mchepuko siwezi. Mke mmoja mimi amekuwa mama yangu. Kwani aliyejiambia ni nani? Sasa hapo na penyewe tuseme fire. Rebo sekete. Si ni mimi mwenyewe nimeamua.
Mimi ni kijana, sijaolewa na sina mpango wa kutafuta maisha. Mimi nitakaa tu hapa hapa, miaka iende, miaka irudi, mpaka mume atakapotokea atanioa. Yaani jamani, mdada anamiliki simu na nguo aliyovaa. Hana kabati, hana ndoo, hana jiko. Hivi unajua ndoa ikukute na kiwanja? Hivi unajua ndoa ikukute na kabati? Hivi unajua ndoa ikukute na nyumba? Hivi unajua ndoa ikukute na vitu vyako? Kwamba mimi haina shida, siku ya send off tu atanitunza. Wewe nani akutunze? Yaani tuje na kabati, tuje na ndoo, tuje na TV, tuje na feni, tuje na friji. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Haleluya. Yaani vyote tuje navyo sisi. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Na hapo una miaka 23 mpaka 25. Miaka yote ulikuwa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuje na kanga, tuje na vitenge, tuje na masufuria, tuje na dina seti, tuje na friji, tuje na kabati. Ulikuwa unafanya kazi gani? Yaani hata kimoja hauna.
Hata upako hauna.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni tabia tu ambazo tumejiamulia sisi na tunatembea nazo, na wala hatuumii wala hatusononeki wala hazituumizi akili. Yaani tupo tu. Kuna mtu mwingine ana tabia, yani yeye ni kusafarika, yuko kama samaki, yani ni kusafarika. Leo yuko Mwanza, kesho Kahama, kesho kutwa Tanga. Anakwambia mimi sioni shida wala nini, sinaenda kwa ndugu zangu, kwani naenda kwa mtu. Aya, wewe kwako tunakuja lini? Ni tabia mtu amejiwekea ndani, anatembea nayo tu, amejiamlia kwamba mimi nitakuwa mtu wa hivi. Ninakwambia mchana wa leo, mwenye nyumba ameshuka, ataiondoa tabia yoyote iliyokuwa inatenda kazi ndani kwako. Utasimama kwa jina la Yesu. Kijana utainuka, mama utainuka, baba utainuka kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenye nyumba akishuka yeye hapangiwi, anaondoa tu. Hata kama wewe unakiona ni halali, ninakwambia nisikilize, nikwambie, hata kama una mchumba anakudanganya huko, mwenye nyumba akishuka leo, kama sio mwenyewe ataondoka, kama sio mwenyewe ataondoka, kama sio mwenyewe ataondoka kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Yaani mwenye nyumba anaondoa vyote ambavyo sio, ambavyo sio, ambavyo sio vya kwake.
Amen. Namkaribisha, namkaribisha. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.